Mradi wa maji huu sisi kama wanamtaa wa Wigembya umetufanisha kwa sababu tulivyoanza kutumia maji haya, magonjwa ya nani ya kuharisha, Kichocho, yani na minyoo imetusaidia sana. Hatuendi kila mahali hospitali kupima minyoo.
Kwa kweli tumeshukuru mradi huu wa REA kutuletea umeme. Tunapata maji kwa urahisi. Usumbufu kwa sasa hivi haupo. Zamani ulikuwepo, yaani maji tulikuwa tunayachotea mbali au maji yanakata wakati wa kiangazi, tunasumbuka kuamka usiku. Kwa kweli ilikuwepo changamoto. Kwa sasa tunashukuru sana mradi huu wa REA kutuletea umeme.
Kwenye maji kulikuwa na changamoto nyingi. Watu walikuwa wanasumbuka, matumbo yalikuwa yanauma sana kila wakati, mpaka ukiangalia asilimia 90 ya wakaaji wa eneo la Wigembya wote sana sana wanachemsha maji kutokana na maji ya kisimani. Lakini alipokuja maji haya yakapunguza hayo matatizo ya magonjwa mbalimbali.
Ukosekanaji wa maji sehemu yoyote ile ni chanzo kikubwa cha magonjwa, hasa yale yanayosababishwa na uchafu, mathalan Kipindupindu, magonjwa mengine ya kuharisha, bila kusahau UVIKO-19. Kwa upatikanaji wa maji katika kijiji hiki utasaidia na unasaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia magonjwa ya kuharisha kama Kipindupindu pamoja na magonjwa mengine ya kuhara na kutapika, bila kusahau UVIKO-19. Kwa ninachowaomba wakazi wa kijiji hiki waendelee kutunza miundombinu hii ya maji ambayo wameletewa, waendelee kutumia maji haya kwa uangalifu kama ipasavyo ili kuweza kuendelea kuzuia magonjwa haya yatokanayo na uchafu yasiwaathiri katika maeneo yao. Rai kwangu ni kwamba waendelee kutunza mazingira yao, waendelee kutunza vyanzo hivi vya maji ambavyo wameletewa ili waendelee kusaidika katika maeneo yao wanayoishi.